Wale ambao mlikuwa hapa mbele, nilikuwa nimeanza kupanga kutayarisha mataa, lakini Mungu akasema hapana, kama jua inawaka sisi tunabarikiwa, si namna hiyo? Basi viongozi wa CRO simameni mahali mlipo, cheo chochote kwa CRO kama huko. Baba Askofu, hawa ni baadhi ya viongozi wa CRO ambao niko nao hapa, na wengine kwa sababu ya maneno mengi hawako hapa, kama kohani wetu mdogo kutoka upande wa Kisumu East, ndugu yake au cousin alikufa, walikuwa wanazika jana, kwa hivyo hajakuwa na nguvu ya kuja. Tuko na wengine ambao wameomba ruhusa kwa ajili ya kuajiriwa, hawangeweza kuwa hapa na sisi, na tuko na wengine wengi ambao wangekuwa pamoja tena na sisi, lakini kwa sababu ya kazi zingine hawako, lakini wote wamekukaribisha Kisumu City. Kwa niaba ya hao wote, Mama Jinsia, sema jambo, wengine wakae.
Haleluya. Haleluya. Basi askofu wetu mkuu, administrator wetu na kuhani, moderator na chief ministers pamoja na pastors, na wasalimia wote. Hamjambo? Hamjambo tena. Hamjambo kwa furaha. Na Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wote Wakristo wote nataka kuwasalimia katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Hamjambo kwa furaha. Kwa sababu ya masaa, mimi nitasema tu nyote mumekaribishwa katika Kisumu City na ninawapongeza kwa kuwa watulivu hadi askofu wetu amekuja. Sina mengi ya kusema. Mimi naitwa Grace Awondo Misiga na mimi ni director wa Gender Services katika Kisumu City CRO. Nawakaribisha wote na Mungu awabariki. Asante.
Asanti. Mgeni ameshakaribishwa na wengine wamekaribishwa kwa sababu ya wasaa. Si wote tubarikiwe? Si wote tubarikiwe?
Barikiwe.
Kwa hayo ninamkaribisha administrator wetu kutoka makao makuu akuje atusalamie na atuonyeshe wageni ambao wamekuja nao.
Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Baba wetu askofu, ambassador, moderator, viongozi wengine, hamjambo? Hamjambo tena. Kanisa kwa jumla, wa mama na vijana, kwa wazee, hamjambo? Bwana Yesu na asifiwe. Tuko tayari kwa baraka. Basi mpigie Bwana Yesu makofi. Basi ni asante sana, nimechukua nafasi hii ili kuwasalimia, na sababu sana imeendelea, tuwezi kusema imepita, sababu baba wetu askofu ametoka Nairobi mbali sana. Saa 8 moderator akinipigia simu alikuwa bado Nairobi saa 8, lakini Mungu amemuongoza vizuri sana na barabara amefika kama bado jua linawaka. Sio ni mzuri sana? Tumpatie Bwana Yesu makofi. Basi nataka kuwashukuru sana kwa siku ya leo. Siku ya leo ni baraka kwenu ambayo Mungu amewatengea katika mwaka huu kwa hii CRO. Kwa hivyo Mungu amewatengea na vile mmekasana mkafanya juu na chini mkajitayarisha baraka. Leo baraka imefika siku ya leo. Uwe tayari upokee baraka yako. Bwana Yesu na asifiwe. Na mnajua kila mtu kupokea baraka unajitolea. Si namna hiyo? Bwana Yesu na asifiwe. Si tuko tayari kwa kila kitu. Kila kitu kabisa tuko tayari. Tumemkaribisha baba wetu kabisa. Asanteni sana. Kwa jina naitwa Reverend Michael Henzo nikiwa administrator wa kanisa hili letu. Mungu awabariki. Nataka kumkaribisha ambassador ili naye atatukaribishia baba askofu aanze kazi yake. Si ni mzuri? Basi ambassador, karibu.
Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Sema kwa haleluya kama bado ungali hai. Haleluya. Hebu mkono wako juu. Bwana asifiwe. Asante sana Askofu Mkuu wa Nineve, moderator wa hapa, administrator na viongozi wengine wote kwa jumla, niwasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Bwana asifiwe. Washiriki wote ambao wamekuja kungoja baraka. Baraka ni kitu muhimu sana mostly katika jamii ya Israeli. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Ni wasalimu, hamjambo? Hamjambo tena. Nafikiri